Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Nchi ya Afrika Kusini imesema imekataa ombi la kuwapokea wakimbizi kutoka Afghanistan ambao walifika Pakistan wakiukimbia utawala wa Taliban. Tangazo la Wizara ya Mambo ya Nje mjini Pretoria limesema Afrika ya Kusini tayari imewapa hifadhi wakimbizi wengi kutoka mataifa mengine ambapo inawahudumia kwa mafao ya kijamii pamoja na matibabu. Wizara hiyo imesema katika tangazo lake kuwa serikali ya Afrika Kusini ilipokea ombi la kuwapokea kwa muda wakimbizi hao wa Afghanistan wakati wakisubiri kupelekwa katika nchi nyingine, na baadhi ya nchi za Afrika zikiwemo Uganda, Rwanda zimeridhia ombi la Marekani la kuwapa hifadhi ya muda wakimbizi kutoka Afghanistan. Mamia kwa maelfu ya raia wa Afghanistan wamekimbia nchi yao baada ya Taliban kuchukua hatamu za uongozi kufuatia kuondoka kwa Marekani na washirika wake waliokaa katika nchi hiyo kijeshi kwa miaka 20 iliyopita. Mji wa New York kaskazini mashariki mwa taifa la Marekani unakabiliwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa baada ya kimbunga Ida kupiga katika mji huo. Shughuli mbalimbali zimesitishwa na hali ya hatari imetangazwa hii leo Alhamis, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya mji huo. Mvua ilikuwa ikinyesha tangu saa 11 jioni katika mji huo siku ya Jumatano, na mvua imenyesha katika maeneo mbalimbali. Wengi wamejikuta wakiogelea katika maji kutokana na mafuriko hayo usiku wa kuamkia Ijumaa. Mafuriko yameripotiwa pia katika miji ya Manhattan pamoja na Brooklyn. Safari nyingi zimesitishwa na makumi ya watu wamekwama wakijaribu kutafuta njia ya kurudi makwao ikiwa barabara zimefungwa. Safari zote za ndege kutoka katika uwanja wa ndege wa New York zimesitishwa na gavana wa jimbo la New York Kathy Hochul ametangaza hali ya hatari. Nchini Nigeria, zaidi ya wanafunzi 73 wa shule ya upili wametekwa nyara siku ya Jumatano hapo jana katika mji wa Kaya katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Zamfara. Huu ni mfululizo wa muda mrefu wa visa vya utekaji nyara ambavyo vimekumba sehemu hiyo ya Nigeria kwa miezi kadhaa. Kulingana na polisi, makundi ya watekaji pamoja na makundi ya majambazi na wale wanaotenda ukatili wa utekaji wamegeuza kuwa ni biashara muhimu. Jumatano asubuhi, shule za msingi na sekondari za serikali zimefungwa kwa muda, na polisi wanasema kuwa wanafanya kile kilicho ndani ya uwezo wao kuhakikisha wanafunzi hao wanaachiliwa. Kwa miezi kadhaa, visa vya utekaji nyara mashuleni nchini Nigeria vimekuwa vikiongezeka katika majimbo ya kaskazini na ya kati mwa taifa hilo. Karibu wanafunzi 1000 wametekwa nyara tangu kuanza kwa mwaka huu. Wengi wao wameachiliwa kwa fidia, kama wanafunzi 18 wa shule ya kilimo huko Zamfara waliotekwa nyara katikati ya mwezi Agosti na kuachiliwa katika wiki iliyopita. Visa hivyo vya utekaji nyara vinatekelezwa na makundi ya wahalifu wanaojificha katika msitu wa Rugu kaskazini mwa taifa la Nigeria. Polisi wanasema kwamba makundi ya kigaidi yanayoelekeza uhalifu wao katika sehemu hiyo ya Nigeria kama Boko Haram hayahusishwi katika visa hivyo vya utekaji nyara, lakini hata hivyo inahofiwa kuwa kuna baadhi ya makundi yanayohusiana na makundi hayo ya majambazi. Ili kuzuia kuendelea kwa visa hivyo, majimbo manne ya kaskazini magharibi yamechukua hatua kama vile kuweka muda wa kutembea kwa pikipiki, uuzaji wa mafuta na kusitishwa kwa masoko na usafirishaji wa mifugo. Watu zaidi ya 380,000 wameathiriwa na mafuriko nchini Sudan Kusini kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kibinadamu OCHA imesema kwamba robo tatu ya watu hao walioathiriwa ni kutoka katika majimbo mawili ya Unity pamoja na Jonglei. OCHA inasema kwamba waokoaji wanaendelea na juhudi za kuokoa maelfu ya watu ambao wameathiriwa na mafuriko hayo, lakini changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni hali mbaya ya barabara ambazo hazipitiki. Michael Gaye ambaye anakimbilia katika mji wa Bor na familia yake amesema kwamba watu wanaotamani kuyahama makazi yao wameshindwa kwa sababu ya kutokuwa na barabara zinazopitika. Mbali na makazi ya watu kuharibiwa, mafuriko yamesomba na kusababisha maafa kwa mifugo. Mwaka uliopita watu wengine zaidi ya 700,000 waliathiriwa na mafuriko katika taifa la Sudan Kusini.
Huko katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafisa wa usalama katika taifa hilo wamefanya msako mwingine katika makazi ya Jenerali Mtoro John Numbi ili kutoa mwanga kuhusu uhalifu ambao kiongozi huyo wa jeshi alikuwa akiufanya. Siku ya Jumatano, mahakama ya kijeshi, maafisa wa usalama na maafisa wengine wa jeshi walifanya msako mwingine nyumbani kwa John Numbi na kugundua silaha nyingi na vifaa vingi tu vilivyokuwa vikitumiwa kwa uhalifu. Msako huo mpya umepelekea kupatikana kwa nyara mbalimbali za serikali na mahakama pamoja na magereza siri, vyote hivyo vikipatikana nyumbani kwa John Numbi. Katika makazi ya afisa huyo pia kumepatikana nyaraka nyingi zinazohusiana na kesi mbalimbali kama vile kesi ya mauaji ya Laurent Kabila, kesi ya Bundu dia Kongo, mauaji ya Floribert Chebeya na Fidèle Bazana pamoja na kesi nyingine nyingi. Karibu na jikoni kumegunduliwa chumba kidogo ambacho kina vifaa kama vile friji na kitanda cha kuhifadhia maiti. Matokeo ya uchunguzi wa kitengo cha polisi, wanasayansi ambao pia walikuwa katika eneo la tukio yanasubiriwa. Siku ya Jumatatu, wachunguzi waligundua katika ghala la nyumba hiyo silaha nyingi, aina tofauti za mabomu, silaha nyingi za kivita, silaha ndogo ndogo na risasi nyingi, kimesema chanzo kilicho karibu na watu waliofanya uchunguzi huo. Kwa mujibu wa chanzo hicho, maficho mengine ya silaha yanaweza kuwa katika maeneo mengine katika mji mkuu na mahali pengine nchini humo. Jenerali mkuu wa Marekani ameelezea Taliban kama kundi lisilo na huruma na anasema haijulikani iwapo watabadilika. Jeneral Mark Milley amesema hata hivyo ilikuwa kuna uwezekano kwamba Marekani ingeweza kushirikiana na wanamgambo hao wa Taliban katika operesheni za baadaye za kupambana na ugaidi. Vikosi vya Marekani vimejiondoa kutoka katika taifa la Afghanistan siku ya Jumanne na kumaliza vita virefu zaidi vya Marekani katika miaka 20 baada ya kuanzisha uvamizi wa kuondoa wa Taliban. Wanamgambo wa Taliban kwa sasa wanadhibiti nchi hiyo na wanatarajiwa kutangaza serikali mpya. General Milley alikuwa akizungumza pamoja na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika matamshi ambayo ni ya kwanza kwa umma tangu wanajeshi wa mwisho kuondoka Afghanistan. Rais wa Marekani Joe Biden amekosolewa sana kuhusu kuondoka kwa ghafla ambako kumesababisha kuporomoka bila kutarajiwa kwa vikosi vya usalama vya Afghanistan ambavyo Marekani ilikuwa imevifundisha na kuvifadhili kwa miaka. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano, General Milley na katibu Austin walisifu wanajeshi ambao walikuwa wamehudumu Afghanistan na ujumbe mkubwa wa uokoaji. Alipoulizwa juu ya uratibu kati yao na Taliban kwa kufanikisha watu wanaoondoka katika uwanja wa ndege, Bwana Austin amesema kuwa walikuwa wakifanya kazi na Taliban juu ya swala hilo na kuondosha watu wengi kadri inavyowezekana. Amesema kuwa inawezekana kwamba Marekani ingeweza kushirikiana na Taliban juu ya hatua ya baadaye dhidi ya makundi ya kigaidi kama IS na kundi la ISK, kundi ambalo limekiri kufanya shambulio nje ya uwanja wa ndege wa Kabul katika wiki iliyopita ambalo limeua watu 170 pamoja na wafanyakazi 13 wa jeshi la Marekani. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.